Tunakwenda kuwatafuta wabunge, tunakwenda kumtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana ya kupiga kura. Wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Kuna mwanafunzi amejiandikisha kupiga kura hapa? Hawa wanaomaliza? Nyie bado, nyie ni wapiga kura wa mwakani, uchaguzi unaokuja. Uchaguzi huu muachie hawa wazazi wenu na walimu wenu. Sawa sawa. Hivyo basi, katika risala yenu nimeambiwa mko 1209 shule ya msingi, na katika idadi hiyo nimeambiwa wavulana wako 600 na watoto wa kike wako 609. Na hata takwimu zingine nilizopewa, kila sehemu nilikoona watoto wa kike ni wengi kuliko watoto wa kiume. Ndiyo maana mwaka huu, kwa kuwa watoto wa kike na wanawake kwa ujumla ni wengi kuliko sisi, tumeamua, na nyie naomba muwe sehemu ya historia hii. Nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumkabidhi mwana mama. Sawa sawa. Tunataka tukapige kura kumchagua mama yetu, kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anawakilisha kundi kubwa zaidi katika nchi yetu kuliko makundi mengine. Hiyo ni ngazi ya urais. Lakini kwenye ngazi ya ubunge, sisi kwenye chama chetu tumekubaliana nafasi hiyo apewe mwanamama Bonnah Ladislaus Kamoli kwa awamu ya tatu. Yeye akiwa bungeni akikutana na Mama Samia atawateteeni ninyi watoto wa kike mpate elimu iliyo bora zaidi. Na nafasi ya udiwani kwenye kata yetu tuliamua hizo nafasi za juu tuwape kina mama. Nafasi hii ya chini tukasema sasa si tuachie haka kasungura, tuachie kina baba. Sio lazima mchukue kila kitu. Sawa sawa, wanazimbili. Ndio maana ninawaomba nikiwa mgeni wenu wa heshima, mnapokwenda kufanya uchaguzi tarehe 29 Oktoba, ni vizuri mkatuchagua sisi ili tuendeleze haya mnayoyaona leo, kwa sababu kwenye risala yenu mmesema watoto 1209 wote mnakaa kwenye vyumba vya madarasa, mmeenea, hakuna upungufu. Jipigeni makofi. Lakini pia nimeona ufaulu wenu. Mwaka 2023 walifanya mtihani wanafunzi 168. Kati ya hao wakafaulu wanafunzi 161. Hii ni ufaulu wa zaidi ya asilimia 90. Jipigeni makofi. Shule zingine ukienda unaambiwa walifanya mtihani watoto 200 wakafaulu 20, wengine hawakufaulu. Lakini nyie ni tofauti. Katika 161 walifeli wanafunzi wasiozidi 10. Ni mafanikio makubwa sana. 2024 mkafanya mtihani wanafunzi 201, kati ya hao 188 walikwenda sekondari. Huu ni ufaulu pia wa zaidi ya asilimia 95. Sio ufaulu mdogo. Ninaomba wanafunzi muwapigie makofi mengi walimu wenu kwa juhudi wanazofanya. Shule zingine ukienda Nazungumza na walimu, nazungumza na wazazi na nazungumza na wanafunzi. Shule zingine ukienda unaambiwa shule hii haina maji wala umeme, lakini Zimbili ni tofauti. Hawa vijana wetu wameniambia maji wanayo na umeme wanao na wanatamba nao. Hivyo basi nichukue fursa hii kuupongeza kwa dhati uongozi wa shule ya msingi Zimbili ukiongozwa na madamu hapa.